Uchunguzi wa visa vya ukiukaji wa haki za binadamu vinavyotekelezwa na wanajeshi wa Uingereza wanaopokea mafunzo humu nchini Batuk, ambao kambi yao ipo katika kaunti ya Laikipia, umechukua mkondo mpya.
And then Mheshimiwa Ikana, you'll take.
Kamati ya Bunge ya Ulinzi imetangaza kuchukua usukani wa uchunguzi na kuhakikisha kuwa haki ya waliodhulumiwa imepatikana.
We will focus on the gist of the matter. We will get into the details of what you've submitted. We will see the omissions, all the violations that the British Army might have done in Batuk area. And I'm sure this committee has the wisdom, has the resources, has the knowledge and the power to make very sound recommendations and make sure that all the perpetrators of injustice and violation are brought to book.
Kamati ya Bunge imefikia uamuzi huo baada ya kikao na Tume ya Taifa ya Utetezi wa Haki za Binadamu KNCHR inayoeleza kumekuwa na ushirikiano kati ya maafisa wa Batuk na maafisa wa usalama humu nchini kuficha visa vya ukiukaji wa haki za binadamu ili waliodhulumiwa wasipate haki.
Now, there is a challenge there because if a national human rights institution like us can be taken round in circles, what then do you expect a community, the indigent pastoral communities who have been affected, whose rights have been violated? It means they do not have access to justice, they have nowhere to lodge their complaints, and nobody is willing to listen to them.
Baadhi ya malalamishi yaliyowasilishwa na KNCHR ni matumizi ya ardhi ya umma bila idhini, vilipuzi kuachwa kiholela baada ya vikosi hivyo kumaliza mafunzo na kuhatarisha maisha ya wakazi wakiwemo watoto, watoto waliozaliwa kati ya wanajeshi hao wa Uingereza na wenyeji wa mitaa hiyo kutelekezwa wanaporejea makwao, na visa vya dhulma ya mauaji kikiwemo kisa cha Agnes Wanjiru aliyeuawa na afisa wa Batuk na miaka 9 baadaye bado haki haijapatikana.
The Batuk should be made to avail a special fund to be managed by the Kenyan government, so that when our people suffer or they have got a claim for what has happened there, they go to their government and the government compensates them.
Walalamishi waliofika mbele ya kamati hiyo wakiwemo KNCHR sasa wametaka kuwe na mabadiliko kwenye makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi kati ya Kenya na Uingereza ili kuwezesha wanaodhulumiwa kupata haki. David Kagina, K24, Nairobi.